Kweli.
Wanatembea na mama, wanazunguka na miguu na mama, ana uwezo wa kutoka kumfuata mama fulani kwa vile mimi siko karibu naye au kwa vile sijawahi kupata neema ya kuwa naye.
Ya. Mm. Mm. Ni kweli.
Anaenda anamwambia tulikuwa na mama, mama akasema moja. Jamani, jamani, unakatisha watu tamaa.
Ah. Haifai kabisa.
Kuna siku moja huyu mama, acha niongee tu, Mungu anirehemu.
Kabisa. Mm. Amina.
Huyu mama Nuru wakamfuata, wakamwambia umemwona mama?
Eh.
Hakutaki kanisani.
Oh.
Umemwona baba? Naongea maneno ya ukweli, hakutaki kanisani kwake.
Wanafiki hao kabisa jamani, Mungu wangu.
Kisa ni nini? Nilicheka naye siku moja, yaani tulikaa tukaongea, akaona amenipata au ndo niko naye karibu, kwa anachukua ule kitu anampelekea ule mama wa watu, hawajui kama wanamuumiza moyo. Viti hivi tunataka watu, tunataka watu.
Ah.
Kwa nini uinuke ukaongea uongo? Biblia inasema kwamba amri ya ngapi inasema kwamba usimshuhudie jirani yako uongo?
Kabisa.
Kuna amri inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa nini ukaongea uongo kumuumiza mtu moyo wake?
Umeongea tu. Oh.
Kwa nini ukaseme uongo? Baba akasema, mama akasema, na unajua kabisa yule mtu anamheshimu yule mtu. Kwa hiyo utakapomwambia yeye atachukulia hivyo hivyo. Watu hawako kwenye utani, wametoka wameona makanisa mengi, lakini wamekuja kwa nabii namba 7.
Umeumiza moyo. Mama sema tupone.
Wanatokea mbali watu, unamuumiza mtu moyo wake.
Mm. Sema tupone mama.
Asipokuja kanisani unajisikiaje?
Ai.
Viti vikiwa vitupu hivi unajisikiaje?
Kweli.
Kisa tunakula mishikaki barabarani, unakuja kumuumiza mama wa watu.
Ah.
Hata utakiwi kanisani. Kanisa ni la Mungu, kanisa ni la kwenu. Nyinyi ndio mmechanga hela, tunamwabudu Mungu.
Amina. Ah.
Sina mamlaka kumwambia mtu usije kanisani, sio kanisani kwangu hapa. Mimi na nyumba yangu, nina nyumba yangu kule Ndurumeti.
Eh. Amin ni kweli. Mm.
Hapa ni kanisa la watu wote. Ndio maana madhehebu yote tunawakaribisha, wanawake, wanaume, makabila yote wanakuja kanisani.
Mm.
Na mtu atakapokuja kanisani, kanisa ni kwa ajili ya kumsaidia mtu. Kuna siku Yesu alikuwa amekaa, akaja malaya, akachukua zile nywele akapaka mafuta, akamfuta Yesu miguu.
Oh. Mm.
Wanafunzi wake akasema, he, huyu Yesu naye anakaa na malaya sijui nini. Alisimama Yesu akasema, siku zote niko na nyie. Kuna mtu alishaniletea hata maji ya kunywa, akaniambia umechoka kunywa mafuta ya gharama. Huyu kahaba amepaka kwenye nywele yake akanifuta miguu. Ndo akasema mtakuta malaya mbinguni. Yaani ni rahisi mtawakuta. Acheni kuhukumu watu.
Amen.
Acheni kuhukumu watu.
Oh.
Tuko kwa ajili ya kuhudumia watu kanisani.
Amina.
Na kanisani ni kwa ajili ya Bwana Yesu anasema nimekuja kuvichukua vile dhaifu, vile vinavyoonekana havina nguvu, vile vilivyotukanwa na kudharauliwa, nimekuja kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Hajaja kwa ajili yako wewe mtakatifu.
Ni kweli.
Kaja kwa ajili ya wachafu.
Oh.
Kaja kwa ajili ya wenye dhambi. Wewe unaomuita kahaba, Yesu ndo anayemtaka.
Mm. Amen. Hey.
Acha kuona mtu anakaa na mtu unasema anawezaje kukaa na huyu si kahaba?
Mm. Mm.
Hapana. Yesu hakuchagua.
Ah. Ni kweli.
Yesu hakuangalia.
Amina.
Alisema watu wote ni wa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo watu wote ni wa Mungu. Acheni watu wa Mungu waje kanisani.
Amen.
Acheni kuhukumu watu bila sababu. Acheni kuongea maneno ya kufitinisha watu na watu. Unaweza ukakaa hivi kumbe fulani na fulani. Yaani unajua mtu anaweza akaja akasababisha vita kubwa sana. Kwa sababu wewe hujui hili wala lile, mtu anakuchukia. Chuki ndio inaanzia hapo. Mnasema chuki ipo, chuki inaanzia na maneno yenu. Kwa sababu mimi nimesimama hapa, kumbe yule mama pale ameshaambiwa mama hakutaki.
Oh.
Mama anakusema, mama anafanya hivi, mama anafanya hivi. Na huyo mtu aliyeongea tulikula naye miogo ya 100 ndo anasema ndo amenipata. Sina rafiki mimi. Sina rafiki mimi.
Eh.
Sina rafiki. Nina watoto. Kwa mtu asije akasema mimi ni rafiki yake na mama, mimi ni rafiki yake na baba.
Hapana.
Tuna watoto.
Eh.
Nataka nikupe ushuhuda.
Amen.
Mwaka 2020, 2020 nilikuwa najipendekeza kwa watu, nikamsahau Mungu.
Eh, hapo hapo. Sema mama tupone. Ah. Mm. Kwa kweli.
Naongea ukweli.
Kabisa.
Naongea mimi nataka nikwambie kwamba wakati naolewa nilikuwa niko na nabii.
Ukweli.
Nachukua mswaki, ameswaki, nachukua ule mswaki wake na mimi nasema kwa jina la Yesu, najiunganisha na upako. Yaani nilikuwa niko concentrate, nimeconcentrate hivi. Yaani kila kitu akifanya hivi, hata kila kile kijiko nakichukua kwa sababu gani? Nataka ile roho yake iwe juu yangu. Hakika kweli nilipata. Nilifika sehemu natabiri, mashuhuda wapo. Natabiri. Nikaa natembea kama nabii. Kile Shusha. Kilichokuja kunishusha, kujipendekeza.
Kunishusha. Mazoea. Ya.
Naongea wazi, niko madhabahuni.
Ni kweli. Ya.
Ilifika hatua maneno yanaanzia kwenye kujipendekeza. Namshukuru Mungu, mama Inoti yule pale, Mungu aendelee kumbariki yule mama.
Amina, amina kubwa sana.
Roho Mtakatifu alimtumia yule mama, akanifuata, akasema unachokifanya acha. Unacho?
Kifanye ache.
Mimi si nilikuwa nataka nimfurahishe kila mtu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mimi si nilikuwa nataka kila mtu anione mzuri. Kumbe hiyo kitu hamnaga bwana.
Ni kweli.
Haifai.